Mkwanja wako na mambo yanaendelea kuwa sawa. Another big story ni kutoka kwa Lamata. Huyu ni mtayarishaji wa Bongo Movie. Sasa tunajua siku hizi Gigy Money naye ameingia kwenye masuala ya Bongo Movie. Lamata anasema kwamba Gigy ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa cha uigizaji. Yani anacheza uhalisia, anaweza kucheza yani pati yoyote unayompa, kulia, sijui kufanya nini, Gigy anaweza kucheza. Lakini Lamata pia amesema kwamba yeye ameamua kujitolea kusaidia wanawake ama vijana wa kike ambao wanataka kuingia kwenye tasnia hii ya uigizaji, kwa sababu wanawake wengi hawapendi kusaidiana, lakini yeye amejitoa kusaidia wanawake wenzake. Lamata kwenye E-News.
Amna, ujue kwanza wanawake tuna tabia ya sisi wenyewe kutu, yani kitu ambacho kinaweza kikawa kinaniumiza ni wanawake sisi wenyewe hatupendi kusaidiana. Wanawake sisi wenyewe hatupeani moyo. Hiyo ndio shida ambayo inanitesa mimi. Mfano, unakuta labda kuna kazi imetokea labda ya wanawake, sasa kwamba tunamhitaji Lamata kwenye kazi, labda director au aandike au nini. Unakuta mwanamke mwenzako huyo huyo anakuwa hapana, hawezi kufanya kazi hiyo, tumtafutie mwanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakwamishana wenyewe, yani sisi wenyewe wanawake hatuaminiani.
Ilishawahi kutokea hiyo?
Yes, of course, tena mara nyingi imeshawahi kunitokea, tena mara nyingi sana mwanamke mwenzio ndo anakuwa kipingamizi chako. Lakini mimi nilisema hivi, mwanamke mwenzangu hawezi kuwa kipingamizi changu, nitapambana.
Wakina nani walikufanya hivyo?
Au siwezi kuongea hapa, sio rahisi. Dudu, haiwezekani.
Okay. Na wakajua umejua?
Of course wanajua umejua, na mwingine anakuja kuambia tu bana nisamee, kilitokea hivi na wengine hivi, na ndio watu wao wanaofanya nao kazi usiku na mchana ndio hao wao. Yaani that's life tu.
Umeona nini kwa Gigy mpaka ukampa nafasi?
Gigy ana sanaa nzuri, Gigy anacheza natural. Yani ni msanii ambaye ana uwezo wa kucheza natural. Yani anacheza kama alivyo. Yani sio aigizi, yani ukimwekea kamera kama ioni, ndio kitu ambacho nikipenda kutoka kwa Gigy.
Unajua watu wengi walishamchukulia kwamba ni mdada ambaye kama anadanga mjini. Alafu na wewe ukampeleka kwenye sini zile zile kwenye ile tamthilia yako. Hauoni kwamba unawaaminisha watu kwamba hiki anachokifanya Gigy kinauza ndio maana nimeweza kumpa nafasi ili akionyeshe?
Hapana, mimi ninachoamini kwenye casting, Gigy anaweza akacheza mtu yoyote, akaweza akacheza mlokole kanisani Gigy. Gigy anaweza akacheza nafasi yoyote, ana uwezo wa kucheza. Kwa sababu ninamwamini kwenye kipaji cha Gigy, ana kipaji kikubwa ambacho anaweza kucheza mtu yoyote. Hata mchungaji Gigy anaweza kucheza. Watu hawajui tu. Sema kapuni ilimtaka kwenye karakta ile kutokana na story ilivyokuwa inataka.
Hauhisi kwamba kuna kitu ambacho utakuwa unakiendekeza au unakipeleka ndani yake kwa jamii?
Hapana, sio kweli. Unajua kwanza mtu director anaonaga mbali, anamuona mtu mwenye kwanza nature ya Gigy mwenyewe ni mchangamfu. Nature yake kwamba watu ukimwangalia kwenye mitandao wapi, yani yeye ni mtu ambaye yuko, yani yupo, yani ana noma, yani yeye yuko vizuri. Kwa hiyo hata mimi ninavyoangalia character ile story ilikuwa inamtaka kabisa, yani hapa Gigy nilikuwa namuona, yani Gigy huyu hapa. Ndio maana nimempa ile nafasi, wala haiwezi kumaanisha kwamba itaichocheza ndio maisha yake, no. Na kwa sababu pengine sio maisha yake, kwa sababu maisha yake pia siyajui ya ndani sana. Ila mimi namjua tu kupitia kazi zake zingine anazofanya.
Okay, lakini ni mtu ambaye alishawahi kukiri kwamba ili kuwa maarufu ilimbidi adange, ajitoe saa nyingine, awe ana mahusiano zaidi ya mmoja, ajitoe ufahamu, kupiga picha za ajabu. Sasa wewe kuona kuendekeza yale maisha ambayo umeyaona kwenye mitandao, kwenye tamthilia ambayo ina wafuasi wengi, hauoni kama unachochea, yani unamuonyesha kwamba ulichokuwa unafanya kwa kutafuta umaarufu si kibaya kwa jamii?
Mimi kwanza hicho kitu sikijui kutoka kwa Gigy kama alishai kuongea hivyo wala kufanya. Sijui kiukweli. Mimi ninachojua niliangalia tu casting yake na character inamtosha, lakini hivyo behind sijui alitakaga nini na hivyo vitu kwa sivijui, ndio kwanza navisikia kwako. Kwa hiyo mimi nimemchukua Gigy kama character yangu ambavyo nataka awe, na amekuwa. Na Gigy naweza nikambadilisha kwenye story nyingine, msiamini kama ndio yule.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Gigy kwenye karakta nyingine tofauti na ambayo tunamuona au bado hujafikiria?
Nimefikiria na Gigy mtamuona kwenye character nyingine tofauti ambayo hakuna mtu atakayetegemea ni Gigy amecheza, na kila mtu atashangaa. Kwa hiyo kwa sababu ana sanaa, mimi Gigy namwamini kwenye sanaa yake kabisa 100%.